Wanamgambo waliwaua kati ya watu 100 na 300 katika shambulio la Agosti 24 katika mji mmoja kaskazini mwa Burkina Faso. Ilikuwa moja ya mauaji mabaya zaidi katika Sahel yaliyofanywa na makundi yenye uhusiano na Islamic State pamoja na Al-Qaida. Yalitokea katika wiki hiyo hiyo wakati kundi la mamluki wa Russia linalojulikana kama Bear Brigade walitangaza kujiondoa kwenye sehemu za nchi hiyo ya Africa Magharibi ili kusaidia kukabiliana na uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk nchini Russia. Mtaalamu mmoja wa masuala ya siasa ameiambia VOA kuwa mamluki hao wamekuwa wakisaidia katika ulinzi binafsi kwa kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore pamoja na maafisa wa serikali nchini humo.
Their withdrawal raises a lot of questions.
Kuondoka kwao kunaibua maswali mengi kuhusu nini kitatokea kwa ulinzi wa maafisa hawa wa Burkina Faso ambao inasemekana wanakabiliwa na changamoto kadhaa.
Tangu Septemba mwaka jana, Traore amezima majaribio mawili ya mapinduzi kulingana na mamlaka. Aliingia madarakani katika mapinduzi ya mwaka 2022 aliyoyafanya mwenyewe, akidai kuwa utawala wa jeshi uliopita ulishindwa kugeuza mwelekeo katika vita vya nchi hiyo dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu. Pia alisitisha ushirikiano wa kijeshi na Ufaransa na kuondoka katika jumuiya ya kisiasa ya kikanda ECOWAS, na badala yake aliomba msaada wa mamluki wa Russia kusaidia katika juhudi za vita. Uingiliaji wa Russia haujazuia kuongezeka kwa makundi ya kigaidi ya Kiislamu katika eneo la Sahel, Bodian anasema.
La situation aujourd'hui est
Ni kweli kuwa hali leo hii inaendelea kuwa mbaya tangu jeshi la Burkina Faso iliposukumwa nje ya maeneo makubwa ya ardhi katika sehemu nyingi za nchi na kuongezeka kwa nguvu za kundi la JNIM na ISIS.
Katika miaka ya hivi karibuni, Russia pia imetuma mamluki nchini Mali na Niger. Vifo kutokana na migogoro vimeongezeka kwa asilimia 26 katika nchi tatu katika mwaka uliopita. Takwimu kutoka taasisi isiyo ya kiserikali inayoangazia migogoro ya silaha na mradi zinaonyesha hali ilivyo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.